Tunakuletea matukio yote ya kimichezo.
You must mpaka kwenye tawi langu iko nini, ndio hivyo hivyo. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Wewe nani uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na
Yote kwa yote tuseme tu hivyo, utaelewa tu taratibu, lakini kwa ujumla mechi ya leo ni mzigo ulikuwa mkubwa, meli imeelemewa, imezama.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Tumeshuhudia ubora wa Faisal Salum ni kama ule alioonyesha kwenye mechi dhidi ya Ruvu Shooting. Ilikuwa ni Ruvu Shooting, alifunga magoli mawili. Kuna mchezo alifunga magoli mawili nakumbuka, ushindi wa goli 3 nakumbuka.
Yes.
Yes, ni position ambayo inaonekana anaendelea kuenjoy chini ya kocha Nabi akicheza nyuma ya striker, lakini Yanga leo kuna muda walikuwa kama vile wanajaribu kuchanganya mifumo tofauti tofauti. Faridi, Tuisila walikuwa wanacheza kwa mfumo wa 4-3-3 ama ni mfumo gani?
Ukitazama kwenye makablasha ama jinsi ambavyo timu inaonekana ni 4-3-3 ambayo uwanjani kunaonekana kuna system ya 4-2-3-1 ambayo Yacouba Songne anasimama kama mshambuliaji pekee, alafu nyuma yake ndo kuna Farid Mussa Maliki, kuna Tuisila Kisinda pamoja na Faisal Salum, huku Mukoko Tonombe na Zawadi Mawio wa kidabo katika eneo la kiungo wa chini ama holding wawili pale chini. Kwa shepu hiyo inakupa taswira kwamba Yanga wana idadi kubwa ya watu ambao wana akili kubwa, wana mindset kwa kiasi kikubwa pia ya kukaa nyuma au kukaa na mpira nyuma. Ukiangalia mentality ya Zawadi, mentality ya Mukoko Tonombe, lakini pia Fei kuna muda unamuona hivyo, japo katika siku hizi za karibuni amekuwa akibadilishwa role ama majukumu yamekuwa yakibadilika akicheza nyuma ya mshambuliaji, kwa hiyo mentality yake inakuwa inabadilika kutokana na opponent ama na pango za siku husika. Lakini bado unaona ni mechi ambayo Yanga wanao uwezo wa kuiua hii mechi ya kufunga magoli mengi zaidi haya mawili, ila wao wenyewe ndio ambao wanajua njia ipi ambao wanapitia kwenda kufunga hayo magoli. Kuna muda unaona Zawadi Mauya anapanda, kuna muda unamuona Mukoko Tonombe yuko juu. Kuna loop kubwa la mpira kutoka kwa golikipa ama fullback mpaka kuja katika eneo la kati.
Ndio.
Yaani hiko pekee inaleta maswali kwamba Yanga mashambulizi yao wanaanzisha kutokea wapi? Kutokea kwa fullback ama wanatakiwa kupiga mpira mpaka eneo la kati ndio waanze kupiga pasi na kutengeneza magoli ambayo tunayaona. Pengine ni mpango kazi mwalimu Nabi, siwezi kujua, lakini kwa mtazamo wangu nafikiri wana uwezo wa kumiliki mpira zaidi ya hivi ambavyo wamemiliki, ama wana uwezo wa kutengeneza mashambulizi hatari zaidi ambavyo haya ameyafanya, kwa sababu wanacheza timu ambayo ilikuwa na pressure wakaweza kuidhibiti kwa kufunga goli la mapema, lakini pia kaongeza goli lingine, lakini bado uone ikibadilika kitabia. Kuna muda unawaona Mukoko na Zawadi wapo katika mstari mmoja ambao unafanana. Sasa nani anakwenda kugawa service kwa kina Fei, nani anabaki chini kwa ajili ya kulinda magoli au ma fullback ama hawa ma center back. Kwa hiyo inakupa kwa kasi mkubwa sana kujiuliza Yanga sasa style aina gani, lakini kwenye makaratasi wana 4-3-3 ambayo uwanjani ina apply 4-2-3-1 ambayo hao ma fullback wakipanda wanakwenda kuongeza namba idadi ya watu katika eneo la kushambulia, lakini waone wakipiga pasi ambazo zimekuwa labda pengine zikiwa hatari zaidi, ama mikimbio mchezaji mmoja mmoja ambayo inaonekana kuwa hatari zaidi kuliko timu ya Ihefu yenyewe na kuliko system ya Yanga yenyewe ya timu inavyo operate katika mchezo wa leo.
Ndio. Na kwa mfumo huu kocha Ali Mbaga una mfeva sana namuona Fei, kwa sababu Yakuba pamoja kwamba ndo striker, main striker, lakini amejikuta katika matengenezo ya magoli yote yeye anakuwa iko pembeni zaidi ya Fei.
Ni kweli toka amekuja Mwalimu Nabi na kwa namna ambavyo unaona anamtumia Faisal kwa maana ya kwamba kama mshambuliaji namba 2 au unaweza kusema kwamba anacheza nyuma ya mshambuliaji, imekuwa na impact kubwa sana kwa Faisal kwa sababu tunaona namna ambavyo anacheza kwenye kiwango cha hali ya juu na anafunga. Utaona namna ambavyo Faisal akiwa anacheza kwenye eneo hilo anakuwa na utulivu mkubwa sana na anakuwa anaisaidia sana timu. Lakini kitu kikubwa ambacho nakiona kwa Yanga kwenye mchezo huu wanakosa kitu ambacho kiufundi naweza kusema ni tactical indiscipline, kwa maana ya kwamba vile ambavyo mwalimu anataka timu icheze sivyo wachezaji wanachokifanya. Wachezaji moja kwa moja mimi naweza kusema ni kama wamefeli kutafasiri mbinu za mwalimu wao, nini anataka hasa katikati ya kiwanja, kwa sababu utaangalia namna ambavyo Faisal anacheza.
Tunakosa ule ubora wa Faisali ule ambaye tunamjua hasa akicheza nyuma ya mshambuliaji kutokana na kutokana na kuzembea kwa Mukoko Tonombe na Zawadi Mauya. Kwa namna wanavyocheza mbele ya mabeki, unaona kabisa wanaiacha gap kubwa sana ambayo kama Ihefu wanaweza kuwa makini, kama Samuel Onditi na wenzake wanaweza kutumia nafasi hizo, basi pengine saizi ingeweza kuwa ni 2-1 au pengine ni 1-1 au 2-2, kwa sababu pengine kwenye goli moja ambalo walipata Yanga, kama Ihefu angeweza kupata goli moja, ingeongeza pressure na pengine ingekuwa ni 1-1 au pengine ingekuwa ni 2-1 kama inavyosomeka kwa sasa. Lakini unapokuja kuiangalia Yanga inavyocheza hasa katikati ya kiwanja anapocheza Zawadi Mauya na mwenzake Mukoko Tonombe, kwa sababu kwa namna wanavyocheza wanacheza tunasema ni double six, lakini double six ambayo inatakiwa kuchezwa kwa kipindi hiki, mmoja kati ya Zawadi Mauya na Mukoko Tonombe, tunasema one up one down. Mmoja lazima awe anaonekana juu na mmoja awe anaonekana chini, kwa maana ya kwamba anayeonekana chini hatakiwi kuwa na umbali unaozidi mita 10 kutoka kwa walinzi wawili wa katikati ya kiwanja. Sasa ukimtazama anavyocheza Zawadi Mauya na anavyocheza Mukoko Tonombe, unaona kabisa kuna kukosekana kwa mawasiliano mazuri kati yao, kitu ambacho kinaipelekea Yanga pengine kuwa na magoli machache mpaka muda huu, na hiyo inasababisha ile eneo la juu ambalo anacheza Faisal, anacheza Kisinda, anacheza Faridi Musa linakosa muunganiko mzuri na watu wanaocheza nyuma.
Ndio.
Lakini kitu kikubwa kinachonivutia katika mchezo huu hasa kwa upande wa Yanga ni namna anavyocheza Kibwana Shomari. Tunakosa kabisa yale matumizi makubwa ya flanks. Huoni kama Yanga labda kuna mtu atapita aenda akapige cross, unaona pengine labda unaweza kutarajia Kibwana anaweza kukimbia kwenye maeneo ya pembeni aende akapige cross, lakini cha ajabu akipewa mpira anaufinya uwanja, anaingia ndani na unakuta anapiga pasi ya mwisho. Ukiangalia kama goli la pili ambalo amefunga Faisali ni jitihada kubwa sana za Kibwana, ametumia akili kubwa sana ambayo pengine si jambo la kawaida ambalo ungeweza kufikiria angeweza kuwa nalo au Kibwana angeweza kufanya kitendo cha namna ile kutokana na level ya uchezaji wake, kutokana na uchanga wake. Lakini ilikuwa ni matarajio kwamba angekimbia kwenye flanks aende akapige cross, haikuwa hivyo. Ameufinya uwanja akaingia ndani na akapiga pasi ya mwisho. Utulivu wa Faisal umeongezea Yanga mtaji wa magoli. Kwa hiyo kwa namna wanavyocheza Yanga, pengine kama wachezaji watafanikiwa kuzitafasiri mbinu za mwalimu vizuri, basi pengine tunaweza kushuhudia magoli mengi zaidi.
Okay.
Lakini kama Ihefu nao wanaweza kutumia hii mianya ambayo wanaiacha Mukoko Tonombe na Zawadi Mauya katikati ya kiwanja kutokana na kujipa umbali mkubwa kutoka kwa walinzi wakati na wao walipo, basi pengine Ihefu wanaweza kupata chochote.
Ndio. Sawa. Hebu tuangalie Ihefu Hinjo. Ihefu ni timu ambayo ina uhitaji zaidi wa matokeo, lakini unawaona pia wananchi ni kama vile wameonyesha nao pia wanataka matokeo haya ama hizi pointi tatu. Kuna moments walikuwa wanafika langoni wakimtishia Farouk Shikalo na safu yake ya ulinzi. Kwenye nafasi ambazo Ihefu walikuwa wanazitengeneza, unadhani ni wapi ambapo wanaweza wakatumia zaidi, upande wa kushoto ama katikati kwa Mwamnyeto na Dickson Job?
Mara kadhaa wamepiga hodi kwenye lango la Yanga, lakini hawakuwa na mashambulizi yenye nguvu, tunaweza kusema hivyo, ya kushtua safu ya ulinzi au kumweka kwenye wakati mgumu Farouk Shikalo mlinda mlango.